Na nitakupa mistari baadaye. Alikuwa ni nini? Ni kiwete. Kazi yake alikuwa ni ombaomba. Tena Biblia inasema anaenda kwenye mlango wa uzuri, maana yake anategeshea kama pale kanisani, anakaa. Kazi yake naomba, kazi yake naomba, kazi yake naomba. Lakini alipokutana na watumishi wa Mungu wakina Yohana na Petro, wakamwambia hatuna fedha na dhahabu, lakini tulicho nacho simama. Kuna mwingine walikuwa ni wagonjwa, vifungo. Nakwambia vifungo, tuko tunavyo vifungo vya aina tofauti tofauti. Inawezekana hujui kifungo chako leo. Mwambie Mungu, naomba leo nijue kifungo chako.
Mungu, naomba leo nijue kifungo changu.
Usipomuuliza, utakuwa kama yule anasema mimi sina shida, kila kitu ninacho, nyumba ninayo, mume ninaye, fedha ninazo. Oh, mtumishi wa Mungu akamwambia acha wewe. Tangu nimekuja hapa sijaona hata mtoto. Kwani huyu alikuwa anajua kwamba hicho ni kifungo? Hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa ni wakoma. Tunawajua wakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mkoma akikaa vidole vinakatika, kucha zinakatika, kiganja kinatoka. Huyu alikuwa ni wakoma, lakini angalia, wanakutana na Yesu, wanahitaji wapokee uponyaji wao. Tunamuona na mwingine Naamani alikuwa na ukoma, ni mfalme, lakini alikuwa anatembelea ugonjwa ambao unaitwa ukoma. Kwa hiyo vifungo viko vya aina mbalimbali. Amina. Hongera wewe uliyesema amina. Hongera tena wewe uliyesema amina. Hongera tena uliyesema amina. Mungu akakufungue leo katika jina la Yesu. Amina. Zaburi 94 mstari wa 14. Naomba twende haraka haraka, niko nje kidogo ya muda.
Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake.
Anasema
Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake.
kwa kuwa Bwana hatakuacha ukae kwenye kifungo. Nimesema
Kwa kuwa Bwana hatakuacha ukae kwenye kifungo.
hatakuacha ukae kwenye kifungo. Kifungo ni adhabu. Kifungo ni nini?
Ni adhabu.
Endelea kusoma.
Wala hatauacha urithi wake.
Wala hataacha hatua zako, wala hataacha nyumba yako, wala hataacha wazee wako. Halo, naongea na mtu mmoja ambaye anahitaji kufunguliwa leo.
Amen. Amina.
Mungu akupe hiyo neema.
Amina. Amen.
Mungu akikufungua anakuletea kitu kinaitwa fidia.
Amina.
Baada ya kufunguliwa utapokea fidia.
Amen.
Baada ya kufunguliwa utapokea fidia.
Amen.
Baada ya magonjwa kukuachia utapokea fidia.
Amina.
Baada ya uchumi kufunguliwa utapokea fidia.
Amen.
Baada ya elimu kufunguliwa utapokea fidia. Huku kidogo amka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Vifungo vinakuchelewesha. Nimesemaje? Vifungo vinachelewesha mtu. Vifungo huwa vinasimamisha viwango. Nimesemaje?
Vifungo vinasimamisha viwango.
Viwango. Vinasimamisha viwango vyako kabisa. Vifungo vinaweza vikasimamisha kiwango cha maombi, ukakaukiwa ukawa wa kawaida kabisa, kwa sababu vifungo ni gereza. Kifungo ni nini?
Gereza.
Gereza. Kifungo kinachelewesha kiwango hata cha uchumi wako. Kifungo kinachelewesha hata kiwango cha afya. Nilipopata ujumbe katikati ya maombi hapa, nilisema nilipokuwa ninaumwa miaka miwili, kila kitu cha kwangu kilisimama. Kuna mtu ananielewa? Nisikilize. Mtu akiwa kwenye gereza, maana yake hayuko Vifungo huwa vinachelewesha kiwango cha kiroho. Namba moja, kiwango chako cha kiroho kinashuka kwa sababu gani? Vifungo. Vifungo huwa vinachelewesha mtu. Namba mbili. Namba tatu, vifungo vinamnyima mtu kuokoka. Imesemaje? Kuokoka. Mtu mwenye kifungo hawezi kuokoka. Ataokoka baada ya siku mbili ameacha. Ataokoka baada ya mwezi ameacha. Ataokoka baada ya miezi mitatu ameacha. Kwa sababu gani? Hayuko huru. Hayuko nini? Huru. Hajakombolewa mtu. Hajakombolewa. Hajawekwa huru. Sema Mungu kanifungue katika jina la Yesu.
Mungu
Sema Baba yangu wa mbinguni kanifungue leo katika jina la Yesu.
yangu wa mbinguni
Sema nahitaji wokovu wa jumla jumla katika jina la Yesu.
jumla.
Majira ya kuwa kwenye vifungo unapoteza. Naomba niongelee hapo. Majira ukiwa kwenye kifungo, majira ukiwa kwenye ugonjwa. Halo? Majira ukiwa kwenye ugonjwa ni majira ya kupoteza. Kila kitu kinapotea. Kila kitu kwa kinafanya nini? Kinapotea. Ukimwona mwenzako analala, mwambie una kifungo kibaya wewe cha roho ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Majira wakati uko kwenye kifungo huwa unapoteza. Hapo nataka nizungumze majira ambayo leo tuchukulie mfungwa amewekwa jela, lakini huyu mfungwa alikuwa na kibanda sokoni, alikuwa na duka sokoni. Siku amewekwa jela, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na duka limefunga, na lenyewe iko jela, na biashara iko jela, na mifugo iko jela, na mke wake yuko jela, na watoto wako jela. Unanisikiliza? Kwa hiyo majira uko kwenye vifungo, kuna vitu vinakuwa na vyenyewe kwenye kifungo. Haiwezekani wewe uko jela alafu eti ndoa yako inaendelea. Labda kama ataendeleza mtu mwingine. Umenielewa? Wakati uko jela, maana yake lile duka na lenyewe litakuwa jela, na baraka zako zitakuwa wapi? Jela, na zenyewe ziko kwenye kifungo. Wewe ukiwekwa huru, maana yake na duka lako limewekwa huru. Halo? Sio kuna mtu ananielewa zaidi au ndio umekaa kama umefika? Bwana Yesu asaidie. Wakati uko jela, nimekwambia kila kitu kinakuwa jela, lakini wakati unafunguliwa na hili duka limefunguliwa. Unielewi. Naomba mtu mmoja aje hapa. Njoo. Asha, unajisahau eh? Njoo. Kimbia mtu mmoja. Nimeita mtu mmoja aje. Mwingine aje, mwingine aje. Njoo. Funge huyu. Fanya. Tunataka huyu aende dukani. Funga. Changamka. Funga kifungo. Kimbia. Hujamaliza. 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 Fanya haraka. Fanya haraka. Bado. Bado. Tunatafuta mfungwa. Haleluya. Mtu aliyefungwa, unajua mpaka uamini. Mwanangu amesema, unajua kuamini ni mpaka uone hivi eh? Sasa huu mnyororo mpaka uone mnyororo. Yaani kitangaza ujue kwamba kifungo, somo ninalokufundisha sio somo la kawaida. Unanielewa? Kuna mtu mwingine anakuambia pokea neema. Pokea gari. Pokea nyumba. Halo? Hauwezi kuamini kwa sababu gani? Wewe uko jela. Wewe ni mfungwa. Tena unasema hiki walichotamka ni cha Asinati. Sio cha Evariki, sio cha kwangu. Ni cha Esther. Sasa huyu nataka aende dukani. Mama, umefunga vizuri wewe? Sababu shetani akikufunga akuachii kaueni. Yaani akuachii hata ufanye hivi. Usogeze mguu. Huyu naona anaweza akasogeza mguu. Sasa huyu